Kinachoendelea kule jijini Dodoma kuhusiana na uchaguzi wa TLS ambao unafanyika siku ya leo kuweza kumpata ni nani ambaye atakuwa ni rais wa TLS, ikiwa ni mapema kabisa uchaguzi umeshaanza, lakini pia upigaji wa kura pia umeshaanza kwa ajili ya kuweza kumpata mgombea wa urais wa chama cha TLS ambacho ni moja kati ya vyama ambavyo vya wanasheria Tanganyika, wakiwa wanaongozwa na wakili Boniface Mwabukusi, mmoja kati ya wakili ambaye amekuwa akipitia masaibu mengi sana mpaka inafikia hii leo anaweza kupata nafasi ya kuweza kugombea kinyang'anyiro hicho na jina lake kuweza kurudishwa, licha ya kwamba jina lake lilikuwa limeondolewa hapo awali kwa ajili ya kuweza kuonekana hana sifa ya kuweza kuendelea kuwa kugombea urais wa TLS. Na sababu mojawapo ya kuondolewa jina lake ni kuhusiana na kukiuka miko ya wanasheria ama uwakili, kwa kile ambacho inasadikika alikuwa anazungumzia kuhusiana na mikataba ya bandari ambayo serikali ilikuwa imeingia ubia na kampuni ya DP World ya kule Dubai. Kwa hiyo moja kati ya maelezo ya rais wa TLS ambaye anastaafu muda si mrefu kwenye kiti hicho ni pamoja na kusema hicho ambacho alikuwa amekifanya wakili Boniface Mwabukusi ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo imepelekea jina lake kuweza kuondolewa. Mara baada ya kuonekana kwamba Mwabukusi hakuridhishwa na hiyo hatua, akaweza kupinga na baadaye akafungua kesi mahakamani na hatimaye akaweza kushinda na jina lake likarejeshwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais wa TLS, ambapo mapema hii leo wakili Boniface Mwabukusi ameweza kupiga kura yake. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X, wakili Boniface Mwabukusi yeye ameandika hivi, amesema nimekwisha piga kura yangu leo asubuhi tayari. Kwa hiyo sasa nipo tayari kwa ajili ya kuweza kusubiri matokeo nione je nitashinda au ni la. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuonekana kwamba ameweza kuhakikisha anaweza kupata nafasi ya kuweza kupiga kura yake kwa ajili ya kuweza kukiongoza chama hichi cha TLS. Sasa kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini akiwa anachangia namna ambavyo ameweza kuandika hiki wakili Boniface Mwabukusi. Nikisoma moja kati ya comment ama comment hizi ambazo wametoa hawa wadau kuhusiana na kile ambacho amekiandika wakili Boniface Mwabukusi, anasema tunakuombea kaka, Mungu akufanikishe kila hitaji la moyo wako. TLS inakuhitaji na Watanzania tunakuhitaji pia. Mwingine anasema Mungu ni mkubwa, hakika utashinda. Mwingine anasema tunakuhitaji sana mkuu, uwakilishi, lile nafasi ni la ulete challenge kubwa kupitia huku ambako tunakuhitaji, ndio maana tumekuamini kwa hilo, tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kushinda. Mwingine anasema kila la heri kwako, ushindi ukawe kwako. Mwingine anasema mafanikio katika mambo yote na katika kila hatua unayopiga, Mungu aweze kukusimamia. Lakini mtu mwingine akasema kwamba Mungu ni mwema na rehema, utashinda kwa kishindo kikubwa sana. Mwingine anasema safi sana, unahitajika kuweza kupongezwa kila hatua unayoipiga. Mwingine anasema all the best my brother, ikiwa nchi hii tunakuhitaji kweli kwenda mbele, tunahitaji watu wenye kusimamia haki na sio unafiki na drama za kutumia umaskini wa watu kwenye kusolve matatizo mbele ya TV. Mwingine akasema kwamba hongera sana kamanda, tunakuhitaji. Mwingine akasema naamini Mungu atasimamia na atakusimamia upande wako pia. Mwingine anasema leo ushindi ni mkubwa sana tena wa 100%. Tunamhitaji wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho kinahitaji kuweza kuhakikisha basi tunaona kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema Mungu akusaidie ushinde. Mwingine anasema safi, kura yangu, imani iko na wewe. Mwingine anasema all the best, Mungu akutangulie. Mwingine anasema hakikisheni wahuni hawapigi kura huko. Mwingine anasema tumefunga na kuomba kwa ajili yako mkuu, Mungu atende uweze kupita kwa spidi kama ngiri. Mwingine anasema baba mbarikiwa, hakika ameshusha neema kwa upande wako. Mwingine anasema hongera sana, tuna imani na wewe aise. Mwingine akasema kwamba ushindi uwe 100% kwa nguvu ya Mungu. Mwingine anasema hii kodi ya leo ni kubwa sana, huu uchaguzi tunashinda, labda waibe kura au tutoke watokee wahuni. Taifa limebarikiwa, ushindi iwe juu yako. Sema nini Mwabukusi wewe cheche. Samia Suluhu Hassan hajaja, nimekubali. Wanyakyusa mnapiga hip hop from start to end point. Mwingine akasema tunakutakia ushindi mkubwa kaka mkubwa. Mwingine anasema tunakuamini, tupo na wewe wakili msomi. Mwingine anasema mtu wa haki ulijulikana kwa matendo. Mwingine sema kila laheri, tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kushinda na kuiongoza TLS. Mwingine sema yes, hii imeenda, ushindi tunasubiri kwa hamu sana. Mwingine sema hongera sana blaza, mfumo umekaa sawa, huu ndio umekujaje kaka mkubwa. Sasa tulinde kura na kuzuia uharamia, hapo bado maombi yetu yanasimama na wewe. Mwingine sema tusubiri kutangazwa mshindi. Mwingine anasema ushindi unakuja kwetu. Mwingine anasema Mungu akutangulie kaka, kila laheri kwenye ushindi wako na hakikisha unaendelea kumuomba Mungu. Mwingine anasema Mungu awe mbele yako, atakayethubutu kukuhujumu akamatwe na anyongwe. Mwingine anasema all the best Mwaisa, tunakuombea hatua ya kwanza hii ufanikiwe na kuona mbali sana kwenye mustakabali wa taifa hili. Mwingine akasema kwamba hakika ushindi utapatikana lazima. Mwingine sema lakini kiongozi, ule mfumo wa mjue wakili haikufuniki. Mwingine sema jiandae kulitumikia taifa hili. Mwingine akasema kwamba hongera sana kaka mkubwa, Mungu awe pamoja na wewe katika uchaguzi wako. Mwingine sema nani wa kumzuia nguvu ya Mungu, usitangazwe ushindi sasa, siku zijazo wewe ndio utakayekuja kuwa rais wa Tanzania. Mwingine sema hongera sana kwa kupiga kura, hatua ya kuzilinda kura na kuepuka wizi, rushwa na mamluki. Mmejiandaaje kukabiliana na hilo? Mwingine akasema kwamba atakaye kunyima kura atapaswa kuchunguzwa utimamu wake wa ubongo. Mwingine anasema utashinda kwa kishindo. Mwingine anasema umempigia kura nani na hii ya wakili Mwabukusi? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Dodoma mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na upigaji wa kura ambao unahitaji kuweza kumpata wakili ama rais wa TLS wa chama hicho kwa ajili ya kuweza kukiongoza hicho chama. Labda nikupitie ama nikupitishie jumbe kadhaa ambazo watu wengine pia wameendelea kutoa maoni yao. Mwingine anasema hongera sana, kilichobakia ni kulinda mchakato wa kuhesabu kura mnakoelekea. Mwingine anasema kwamba vipi uchaguzi ulikuwa huru na haki na wale vibaraka mmeweza kuwadhibiti? Mwingine anasema mimi na imani na wewe kwa sababu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema Mungu akupe ushindi mkuu. Mwingine anasema kila laheri mpenda haki, usiongee sana, tusubiri ushindi. Mwingine anasema watashinda na nawe lakini hawatashinda. Mwingine anasema Mungu akupiganie kiongozi, ikawe siku nzuri kwetu wazalendo. Mwingine anasema nakuombea ushindi my brother. Mwingine anasema Mungu akutetee. Mwingine anasema wewe mshindi na hakika utashinda. Mwingine anasema naamini hutokuwa kama wao katika kuongoza kisheria. Sitakaa kuamini kuwa akiwa kwa system hizi tutapokelewa huko. Mwenyezi ajalie. Mwingine anasema kila laheri kaka na kuombea ushindi mnono, mawakili mnahitaji kuweza kumpatia kura huyu. Mwingine anasema nitakupataje wakili msomi ili niweze kupiga picha na wewe na ndoto yangu itimie. Naishi Mwanza ila nafanyia kazi Geita mjini, nitafurahia hilo. Mwingine anasema nategemea ushindi kwa kishindo kikubwa sana kupitia kwako wakili Mwabukusi. Kwa hiyo baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mimi ni Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.